Lakini kuna nenda rudi, nenda rudi na zile zinazolipwa customs. Saa nyingine mtu atalipishwa ndivyo, saa nyingine analipishwa sivyo. Yaani mambo hakuna clear picture ambayo mwekezaji anasema nikifika Tanzania kodi ni line hii, labda vibali vya kazi ni line hii, kingine ni line hii. Kwa hiyo wametutwika chapa ya hatutabiriki. Ukimwambia mtu Tanzania anakuambia the unpredictable bwana, unakwenda leo anakuambia hivi, ukishakuingia umewekeza wanakuja na haya mengine. Kwa hiyo naomba sana au naagiza na wataka mkayashughulikie haya, myanyoshe haya. Mkinyosha haya uwekezaji utakuja. Juzi tu nilitoa kauli ya kodi, mambo ya kodi. Wawekezaji wengi, wafanyabiashara wengi wanampigia msaidizi nani, katibu wangu na wasaidizi wangu, mwambie mama tunataka kumuona, aje atuhakikishie tunataka kurudi Tanzania. Kwa hiyo watu wanataka kuja Tanzania, lakini kwa mambo yetu watu wanakimbia Tanzania. Naomba tuvute tena uwekezaji uje Tanzania, tupate ajira, fedha izunguke, uchumi ukue. Kwa hiyo mambo ya kodi huko mwende mkawekane vizuri. Kuna mfano mwekezaji wa siku nyingi hapa Tanzania, sijui kacheza cheza kwenye mambo ya kodi huko, au ndio hizo kodi za kurudia rudia, kapigwa kodi kubwa tu. Kaja mara ya kwanza asikilizwe, labda kunegotiate, hakuna lililokuwa, kaondoka. Kaja mara ya pili kakaa 2 weeks Tanzania, yamekwenda yakanifika mimi nikiwa makamu wa rais. Nikamwita mtu wa fedha, njoo. Hebu huyu ameshakuja mara mbili na anataka kulipa, kaeni mumsikilize, alipe, aende aende zake, biashara iendelee. Kilichokwenda kufanyika sijui katishwa nini. Nadhani kaambiwa tutakupiga kosa la uhujumu uchumi, kachukua jeti yake kaondoka. Hakulipa, tatizo liko pale pale na yeye kaondoka. Sasa tungemsikiliza angelipa aondoke zake na huku biashara zinaendelea. Kwa hiyo naomba sana tukapunguze misuli kwenye masuala haya. Sisi ndio wahitaji wa wawekezaji, pamoja na kwamba wao wanahitaji Tanzania wawekeze, lakini sisi tunawahitaji wao zaidi. Kwa hiyo kanyosheni hayo.